Hiyo ni sehemu ya gwaride lililofanyika leo katika uwanja wa polisi Mabatini jijini Mwanza, ikiwa ni hafla ya kuwavisha nishani maofisa, wakaguzi na askari polisi 574 kutoka mikoa ya Kanda ya Ziwa. Nishani hizo zimekabidhiwa na Mkuu wa Jeshi la Polisi nchini IGP Camilius Wambura kwa niaba ya Rais Samia Suluhu Hassan, ambapo ametaja vigezo vinne vitakavyolifanya Jeshi la Polisi nchini kuwa jeshi bora duniani.
Baada ya kutunuku nishani kwa maafisa askari, maafisa wakaguzi na askari hapa jijini Mwanza, yuko ndani ya maboresho makubwa sana ya kuhakikisha kwamba jeshi hili linahama kutoka kule lilikokuwa na linakwenda kuwa jeshi bora, jeshi la kisasa na jeshi ambalo linakwenda kuhakikisha kwamba litalinda watu na mali zao kwa kiwango cha juu. Deni hili kwetu tunaweza tu tukalijibu kwa kutenda zaidi kwa tija, lakini kutenda kwa haki, kutenda kwa weledi wa hali ya juu, kutenda tukiwa ni waadilifu sana, lakini wenye nidhamu za hali ya juu. Kwa hiyo naamini haya yote niliyoyasema, lakini chachu na morali ambayo imekwenda kujengwa na kusimikwa kwetu kupitia nishani hizi zinakwenda sasa kututransform kutoka kwenye utendaji wa kawaida na wa mazoea kwenda na kuwa na utendaji ambao ni mzuri, wenye tija na ambao unatusukuma kwenda mbele na kuhakikisha kwamba taifa letu linakwenda kuwa taifa lenye amani na utulivu wa hali ya juu. Baada ya kumaliza hayo na maelekezo machache, basi sehemu ya maelekezo ya serikali ya awamu ya sita ni utekelezaji wa maelekezo yaliyotokana na mapendekezo ya Tume ya Haki Jinai. Kwa hiyo niendelee kuwakumbusha, ni vema tukaacha kutenda kimazoea, ni kubadilika kifikra, kuwa na msukumo mkubwa wa kiutendaji, lakini twende tukatende kama wenye mali. Kwa makamanda na wengine wote, ni washauri na ni watake twende tukafanye mapitio ya mara kwa mara ya maelekezo ya Tume ya Haki Jinai na tukasimamie maelekezo hayo kwa vitendo. Maelekezo ya Tume ya Haki Jinai yakachambuliwe na yachambuliwe vema ili kulingana na mgawanyo ama mgawanyiko wa madaraka na kushushwa mpaka ngazi ya chini. Maelekezo haya yasikatike katika ngazi za mkoa ama wilaya. Tuhakikishe yanashuka mpaka kwa askari mmoja aliye kule kwenye kata. Tuwe na chaini moja kuanzia ngazi ya taifa mpaka kituo cha polisi kilichopo katika kata. Wote tuwe na ufahamu mmoja wakati wa utekelezaji wa maelekezo haya, na ili iwe hivyo ni lazima tutengeneze dawati za ufuatiliaji na tathmini ambazo ni makini na zinafanya kazi usiku na mchana kuhakikisha kwamba kila elekezo linatekelezwa kwa dhati na kwa muda uliopangwa bila kuyumba wala kutetereka hata siku moja. Naangalia tunafungua vituo vya polisi na ofisi za wakuu wa polisi wa wilaya vya kisasa sana kama hiki kilichofunguliwa juzi na Mheshimiwa Makamu wa Rais pale Mtumba, Dodoma, lakini mfano huo huo ni wa pale wa kituo kilichofunguliwa Kigamboni, Dar es Salaam, Wanging'ombe. Na nyinyi mnaona majengo ya makamanda mazuri ya thamani yenye ubora wa hali ya juu yanazidi kujengwa, magari mazuri yanazidi kuagizwa na kuja ya kisasa yenye thamani, lakini magari bora. Sasa ni watake sasa twende tukasimamie rasilimali hizi. Hizi ni rasilimali za taifa, tukasimamie kwa umakini wa hali ya juu na wivu mkubwa, na tukafanye kaguzi za mara kwa mara za miundombinu ya jeshi la polisi ili iweze kudumu kwa muda mrefu na kuweza basi kurithisha rasilimali hizo kwa vizazi vijavyo. Tukahakikishe tunatoa huduma bora kwa mteja. Viongozi tukasimamie nidhamu na uadilifu ndani ya taasisi yetu, na tuhakikishe kwamba mteja awe wa ndani ama awe mteja wa nje anatendewa kwa haki, kwa staha, lakini vile vile kwa kujali muda na utekelezaji wa huduma anayostahili kuipata.
Ambazo ni nidhamu, haki, weledi na uadilifu, ili kuimarisha misingi ya jeshi letu la polisi kwa madhumuni ya kuhakikisha kwamba linafikia malengo na viwango vya majeshi ya polisi bora duniani. Na ninasisitiza, iko siku kwa maboresho haya yanayoendelea kujengwa kwa jeshi litakuwa jeshi bora duniani. Tutaanza kwa East Africa, tutakwenda Afrika yote, baadaye tutasogea. Maono ya Mheshimiwa Rais katika kulisuka jeshi hili ili liwe jeshi la kisasa, naamini siku za usoni ambazo hata kama mimi na wewe hatutakuwepo, litakwenda kuwa jeshi bora duniani. Nachukua nafasi hii kwanza kabisa kutoa pongezi nyingi na za dhati kwa niaba ya Jeshi la Polisi kwa Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na Amiri Jeshi Mkuu Daktari Samia Suluhu Hassan. Ninamshukuru sana kwa kutambua na kuthamini kazi nzuri zinazofanywa na maafisa na askari na wakaguzi wa Jeshi la Polisi, hata kuweza kutunuku nishani hizi ambazo kwa maelekezo yake mimi nimekuja kufanya kazi hii kwa niaba yake.
Awali, kamanda wa polisi mkoa wa Mwanza Wilbrod Mutafungwa akizungumza kwa niaba ya maofisa na wakaguzi waliotunukiwa amesema nishani hizo sio tu zimeongeza morali, pia inaongeza uwajibikaji kwa wasimamizi na watendaji ili kutimiza malengo ya jeshi hilo.
Kitendo hiki afande kitatuongezea morali katika kazi, uwajibikaji na kuendelea kusimamia wale watendaji ambao umetupatia ili kuhakikisha kwamba kazi zetu za jeshi la polisi zinakwenda kadri ulivyoelekeza ili tuweze kufikia vizuri, kwa maana ya kuzingatia misingi yetu ambayo ndio itatuletea mafanikio. Misingi hiyo ni kuendelea kufanya kazi kwa kuzingatia nidhamu, haki, uadilifu na weledi. Kwa hiyo nishani hizi tulizopata leo zitatusaidia kuongeza hari katika kutekeleza majukumu yetu kwa kuzingatia misingi hiyo.
Waliovishwa nishani hizo ni sehemu ya maofisa na wakaguzi wa Jeshi la Polisi 5,607 waliotunukiwa nishani na Rais Samia Suluhu Hassan, ambapo nishani hizo zinajumuisha nishani ya kumbukumbu ya Muungano wa Tanganyika na Zanzibar, nishani ya utumishi wa muda mrefu na nishani ya utumishi wa muda mrefu na nidhamu nchi nzima.